Come and see what Kenyans have done again. Come and see what Kenyans have done again. Oh.
Anza.
Wewe anza.
Si uanze jamani.
Anza jamani.
Haya mpenzi unamzaha.
Wewe anza.
Naam, karibuni katika habari za hivi sasa. Kwa majina anajulikana kama Ulu Asma.
Nami ni Ratish Abfala, mtafsiri wake wa lugha.
It's about to go down.
Naam, katika habari risasi ndani tunapata habari kutoka kwa mama rais wa Tanganyika kuwa kuna waundaji skiti kutoka nchi jirani, kutoka kwa nchi ya Vasco Danganya ambao wamechomwa kukanyaga nchi Tanganyika
Yani news bulletin, eh? Yani content creators, Naam, wamekuwa banned from entering Tanzania.
kwa sababu walikuwa wanafanya mzaha na mama na kuleta ucheshi kwa mama. Kwa hivyo wamekatazwa kufika huku, na yeyote ambaye ataonekana akifika huku atakuwa chini ya kupumzika.
Yani under arrest.
Hao wanaskiti wanajiuliza, nyinyi kama wanaaskari wa Tanganyika mnakawia kuwakamata kwa nini? Kwani nyi hudu alama ya du kuduku.
Kwani nyudu?
Kwani hudu?
Ngoja kwanza mpenzi, napata habari kutoka Nairobi Umbea kuwa kuna kijana mmoja ambayo anataka kuokotwa, pick me.
Naam, naam. Ndio.
Anakasirika kwa kuwa yeye hakuwa ametajwa katika listi ya hawa Kapenguria 6. Ni ucheshi sana, ni ucheshi sana.
Jeshi mno.
Wacha basi tuende kwa mwanatangazaji mmoja kutoka nchi Kenya atuambie ground inasemaje huko.
Ndio Malcolm, kwako studioni.
Asante sana Rati Chafala na Ulu Usma. Usikini machaji na manyonyo siku hizi studio zetu za hapa choche za soe. Na buda ni muwe cheche. Mjaka Fine, Mokaya, Mluo na Leni wamedandiwa na manjege kutoka TZ. Mimi ni venye saizi jo manze niko choche bana manze. Wanataka kuniround mbaya. Ai jo, after tu ni nini usi? Ai buda mimi ni kuingia ingia bana jo. Sitake jua.
We!
Naam.
Basi kwa nchi unajua nilijifunza nini nilipoenda Kenya?
Nini hiyo?
Ni mbaya. Wanasema kuwa ni mbaya.
Ni mbaya. Wanasema ni mbaya.
Ni mbaya. Basi sasa si asante sana kwa kuungana na sisi. Tumemaliza. Cut. Ami naomba kama anaweza letewa dakika msaidizi.
Ehe. Dakika msaidizi.
Yes, na
Mimi nitakunywa mpenzi hapana.
mpenzi hapana ndio gani?
Pep, si.
So guys, hear me out. Hear me out. You see, after the premium content we have received, eh? Please, Museveni, ebu ban kina Mjaka Mfine. Ebu Museveni aseme wasiingie Uganda because I back to back. Yaani unageuka tu hivi, umesikia wameita Vasco Danganya. Kai, Jesus. Yo, no, they are so funny. Hadi nchi jirani ya Vasco Danganya. Ruto must go alive. Yo, but it's exciting. It's so exciting. Anyway, one time, drain the swamp na nawapenda sana.
Wakenya, sisi kama wasanii wa Tanzania twaja hai sasa hivi kuwapa habari za hivi punde. Kuna orodha ya wasanii iliyotoka, wasanii ambao hawapasi kuja Tanzania. Mmoja ni Mokaya, wa pili ni Malcolm. Malcolm kwanza ni mwendeshaji wa lori. Malcolm, twakwambia uachane na Tanzania tafadhali. Malcolm, twajua hauna pali pa kulala, walala kwa lori. Kwa hivyo Malcolm, uachane na Tanzania. Mokaya.
Yule mwenye ngozi nyeupe.
Mokaya, Mokaya huyu mwenye ngozi nyeupe.
Nyeupe.
Mokaya, twakwambia sisi kama Watanzania, tafadhali twakuonya usije ukashuti video kuhusu Mama Suluhu. Mokaya ni wewe twaambia hizo nywele zake hizo.
Na zile nywele zake.
Ukishuti ukija Tanzania utajua ujui. Pia Mjaka ni Mjaka,
Mjaka mfaini.
Nika ni mjaka sijui nini.
Mjaka mfine.
Mjaka Mfine. Mjaka twakukanya kuja Tanzania.
Oh, Muluo amefanya ngoma.
Mluo watu wa ngoma sasa.
Muluo ametoa ngoma diss track ya Suluhu.
Naam.
Muluo twakuonya.
Mluo wewe.
Twakupa masaa 24, 24 udelete hiyo video. Kama sio hivyo tutatuma ni DCI ama ni tutatuma polisi wetu wa Tanzania wakukujia hapo Kenya.
Polisi wa siri.
Oh, polisi wa siri. Tutatuma polisi wa siri wakukujia hapo Kenya. Kwa hivyo Wakenya tunataka mchukulie ili suluhisho likuwa serious. Tuko kwa umakini. Wasanii wa Kenya mwache kudharau nchi letu. Nchi letu la Tanzania twalipenda sana.
Na tunajivunia kuwa Watanzania.
Na tunajivunia kuwa Tanzania.
Kwako studio.
Mama amewasili. Mama Samia Suluhu amewasili. Unajua ukiwa rais lazima utembee na magari kubwa kubwa kama hizi. Ila si haya amenileta. Yanayonileta ni kuwa nilipeana risiti ya ni wachekezaji ama hao ambao hawastahili kuingia Tanzania. Lakini mimi muda si muda, dakika ichaiza mbili, Mayaka Moyaka nini Moyaka Mokaya amefanya ingine.
Mokaya.
Sasa huyo sasa hata sitaki hata kumsimamisha asiingie Tanzania. Nataka kumsimamisha asiingie hata nchi zingine. Cause amefanya kitu yenye sikuwa nataka. Mimi kama mama unastahili kuniheshimu. Unastahili kuniheshimu na kunipea heshima ambayo mama napewa kama mama ambaye amewasaa. Nyinyi watoto wa Kaongo, hata nyinyi si wachekezaji, nyinyi ni viumbe vya chapu ambao mnatuletea aibu. Si muige huyo wenu Kaongo, mbona mimi mama mnanisumbua kila siku? Nisikupate tena wewe Mayaka, mmemuita Mokaya, nisikupate tena.
Mokaya.
Wacha hata nikunywe hii soda mweusi, yani black currant, nitulize koo. Nimesikitikishwa na hiyo kitu ambayo Mokaya amefanya. Haijanifurahisha. Wacha nikunywe soda ni Ai mama.
Nimeshutuliwa sana na ile tangazo ya President wa Tanzania Samia Suluhu ati kupiga marufuku content creators kutoka Kenya wasiingie Tanzania. Sasa mimi sijaona hiyo list yoyote, kama kuna yote anajua hiyo list si aniambie tu kama niko ndani ama siko ndani. Na kama nitakuwa ndani itakuwa pigo sana kwangu, kwa sababu niko na biashara Zanzibar kubwa sana. Na sasa okay, kama hiyo kuban wa Kenya wasiingie Tanzania hawa content creators, hiyo ndio ile mkwaju yenye yeye alikuwa anasema watu wa Kenya wakienda kule mkwaju, huyu pia pige mkwaju. Sawa sawa, haina shida. Utawala unajua hii miaka huenda tu kama upepo, sitaisha na utatamani zingine na zingine, ama pengine ukikaa ukikuwa life president itakusaidia. Na kama mambo ya utatoka mwenzako ataingia, hiyo ni kitu kidogo. Okay, sawa sawa, kama nitakuwa ndani sawa, kama sitakuwa ndani sawa, haina shida bwana. Sisi ni Wakenya, Tanzania ni nchi jirani, hatuna uadui nao. Na sasa kama rais ameanza kuwa na uadui na sisi, sisi hatuna uadui na wananchi wa Tanzania. Wacha tutaona vile ilivyo. Yote ni maisha hiyo.
Kuna hii list fulani ya ma content creators watano hapa Kenya imetolewa na Mama Samia Suluhu, anasema hawafai kanyaga huko kabisa. That is ni Malcolm, Mjaka Mfine, Mokaya, Lenny Vibes pamoja na Mluo manzi. Hii list imetrend Kenya vibaya sana. Na kwambia design wa Kenya wameongea. So kuna huyu content creator anajiita M Albai. Huyu jamaa si all no, ni jamaa fulani hivi light skin. Ameonekana ni kama alikuwa na celebrate akiside na Samia Suluhu. M Albi anasema yeye ako proud, ana feel proud yuko kwa hiyo list kabisa because yeye anajua design ya kutackle topics fulani manzi. Anasema tunafaa ku reason pamoja bana.
According to him, yeye anasema content creators wote waliko kwa hiyo list hawana respect na wajui kutackle topics zingine. Na kuambia design wa Kenya wamemchangamkia comment section vibaya sana. Wakenya wamempeleka mbio mbio manzi. Wakenya wanasema kwani Tanzania iko na nini? Nani wanatamani kwenda Tanzania at the first place? We, lakini ogopa Wakenya vibaya sana. Lakini ile design mnaungananga nyinyi wote mnaongea na sauti moja, mna protect nchi yenu. Hiyo kitu yubamba vibaya sana manzee. Lakini Suluhu pia alikuwa anafikiria nini bana? Ma content creators wengi wa Tanzania wao kujanga hapa hivi Kenya tunawakaribisha. Kwanza wakifika Kenya huko anga ni kama wamefika majuu. Tunawakaribisha vizuri manzee. Lakini sasa kwanza kusema ati ma content creators wa Kenya wasiende Tanzania, hiyo ni mbaya vibaya sana. Wakenya ni watu wazuri na wako na roho safi sana. Mgeni akikuja kutoka nje, Wakenya watu namkaribisha na roho safi sana. Lakini sasa ikwanza kusema wetu hafai kwenda huko hivyo, hiyo kitu inachoma. Lakini honestly speaking, mi kutoka nizaliwe sijaisikia any content creator Mkenya ameenda Tanzania, walai jo, sijawahi sikia manzi.
Mama Samia Suluhu, rais wa Tanzania, ameamua kuban Kenyan content creators kuingia huko Tanzania. Sio kama mnanipata. Na content creators wenyewe ni kama vile Malcolm, ule Machaji na Manyonyois, Mjaka Mfine na Mokaya. Hao waezi ingia Tanzania. Ni kinyume na sheria. Yaani wako banned. Mnakumbuka venye Babu Owino alikuwa banned kwenda Uganda? Sasa hao wako banned namna hiyo kwa sababu ya content zenye wao wana create, zenye huyu mama anaisingi ni kama si mzuri. Yenyewe huyu mama anajaribu ku divide, lakini sisi tuwezi dividika. Sisi na Watanzania sisi ni mandugu na tuwezi taka tukosane. Hata ndio kwa maana siku ile alikuwa anawafinyilia huko Tanzania, sisi tuliamua kusimama kama Wakenya na tukakufa na Watanzania wenzetu. So huyu mama ajue tu ako kwa hiyo uongozi kwa muda tu, atatoka na mwingine ataingia, na sisi tuwezi kubali atutenganishe na mandugu zetu wa Tanzania. Huwa tunaelewana lugha moja ya Kiswahili, yani we share a lot of things in common. Sio kama mnanipata hapa.
Sasa mkisema content creators wa Kenya wasiende Tanzania, mnamaanisha nini? Eh? Kwanza kabisa tunaenda kufanya nini huko? Na Kenyan Prince ashatuambia. Eh? Nyinyi mko na president kama wetu? Hamuna. Eh? Mko na archives ama mko na afya? Hamuna. Sasa tunaenda kufanya nini huko? Eh? Eh? Sasa Machaji na Manyonyi, Malcolm amefanya nini? Mko na hizo tractor? Hamuna. Sasa ataenda kufanya nini huko? Hakuna. Eh? Content creators wa Kenya wasiende Tanzania. Lugha hatuelewani. Sisi tunaongea Kiingereza, nyinyi mnaongea Kiswahili. Hatuelewani. Eh? Ni noma, ni hatari, ni danger guys.